Na karibu tena nizidi kukutaarifu. Tangu kuzinduliwa mwaka wa 2021, mpango wa ajira dijitali unaendeshwa na kampuni ya Emobilis umefungua milango ya ajira na ubunifu kwa zaidi ya vijana 400,000 humu nchini. Haya yamedhihirika katika kongamano lililowakutanisha wadau wa teknolojia na waajiri wakuu kutoka kampuni kubwa zikiwemo Fuzu na Corporate Staffing, waliosisitiza kuwa Kenya sasa imekuwa kitovu cha vipaji barani Afrika. Mkurugenzi mkuu wa Emobilis Ken Mwenda amesema mahitaji ya ujuzi wa teknolojia yameongezeka kwa kasi, huku soko hilo likikadiriwa kuwa na thamani ya karibu dola bilioni 1 kufikia sasa. Aidha amesema kuwa vijana waliohitimu wameanzisha biashara za kiteknolojia, kuajiriwa na mashirika ya kimataifa na vilevile kujijengea taaluma mtandaoni.
But what gives us a lot of joy and fulfillment in our work is when we see young people get employed or start companies or create innovative solutions that help bridge the digital divide, that help prepare young people for the future of work, and that help solve for the 40% unemployment crisis in our country. The basic hypothesis behind the program, which is an initiative of the government of Kenya through the Ministry of ICT, was how can we help young people take advantage in an era where software has taken over the world and the opportunities are not just local, but through freelancing platforms, through remote work. How can we give young people the skill that they need for free to be able to take advantage of those opportunities, to put Kenya on the map, to make Kenya a choice labor destination globally, to make Kenya one of the top freelancing countries in the world? This program, Ajira, has enabled us as Emobilis to do a lot of incredible things. To date, we've trained over 475,000 young people. We have managed 101 centers in 37 counties, including Turkana and West Pokot. We have hired 67 trainers, including 14 who have made this day possible, because those 14 are specifically Cloud Solutions Architects certified, and they are the ones who are able to offer you the training.
Na waziri wa usalama